Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni Novemba 15 mwaka 2022, kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribisha kunako udondozi, na bila kupoteza wakati tunaanza dondozi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenyewe habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni baraza la mawaziri latoa maagizo ajali ya ndege. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Afya yalemewa magonjwa majeruhi wa ajali, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Hewa ukaa yawezesha 43,242 kupata tiba, habari katika ukurasa wa 4. Mchuano mkali CCM mikoani, habari katika ukurasa wa 7. Wizara yafuatilia dhahabu kilo 53 iliyodakwa India, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Habari Leo pia limeandika madaktari, kisukari kinaongoza upofu, matatizo ya figo, habari katika ukurasa wa 4. Viongozi baroni kwa kuuza ardhi, habari katika ukurasa wa 18 wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, sababu vigogo kufyekwa CCM ni mkakati wa kusuka safu mpya, Diallo namba 3 Nyalandu wamo, sura mpya kibao za chomoza, Mwamsiku Shekifu Mgeja wafunguka. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika ajali ya Precision kufumua vitengo, fidia kwa abiria ya iva. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Utata dhahabu ya shilingi bilioni 8 kunaswa India, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Mikutano ya hadhara Chadema yatangaza msimamo, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti Mwananchi likiandika serikali yataka mabalozi kushawishi mikataba nje, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Jicho letu sasa ni katika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Precision yafunguka ni kuhusu fidia kwa waliokufa kunusurika kwenye ajali ya ndege yake, yampongeza Samia kwa msaada anaoendelea kupata. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Taarifa ya ajali ya Precision yatua kwa Samia mawaziri, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Kikongwe achinjwa viungo vya banikwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Majira limeandika TAKUKURU yachunguza miradi ya bilioni 4, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye limeandika waliokatwa CCM watoa ya moyoni, ni akina nani hao? Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Baba mwanawe jela kwa dhuluma ghorofa la ndoa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika ripoti ya ajali ya ndege mwezi ujao, habari katika ukurasa wa pili. Mzee auawa kikatili, muuaji akutwa akila nyama ya mtu, habari inaendelea kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 3 wa gazeti Nipashe. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake mbele habari za michezo na burudani limeandika Mgunda awavalia njuga Kibu Kiombo, habari katika ukurasa wa 32 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Jamhuri lenye kusema muungwana ni kitendo, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni AZ ndani ya Precision Air, abiria wa mwisho kuokolewa aishangaa mkanda ulivyofunguka wenyewe, aliyekwenda kumpokea simulia dakika 20 nzito za shaka maishani mwake. Mzoefu wa safari za anga asema hali ya hewa haikuwa mbaya kihivyo. Mwingine adai haisimuliki, dakika 5 tu tukachungulia milango ya kuzimu. Ndani ya taarifa hiyo inapatikana kwenye ukurasa wa pili wa gazeti Jamhuri. Jamhuri limeandika kesi ya kina Mdee, Pareso, Kishoa wajikongoja, habari katika ukurasa wa 3. Mgonjwa wa homa anywesha dawa ya upele, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. TCRA yafungulia vijana milango TEHAMA, habari katika ukurasa wa 12. Lakini pia gazeti hili limeandika sitani uwanja wa ndege Bukoba ujengwe upya, habari katika ukurasa wa 7. Kona ya sheria RC Kagera na mwingine mmoja wawajibike katika ajali ya ndege, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamhuri.
Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tutazame sasa gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Ajali ya Precision Air, mawaziri wafunguka, waagiza wataalamu wa ndani washirikiane na wenzao kutoka nje, pia kuimarisha vitengo vyote vinavyohusika kukabiliana na majanga. Shirika laanza mchakato wa kuwalipa fidia abiria walioathirika na ajali. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti Uhuru. Uhuru limeandika Rais Mwinyi aungwa mkono uteuzi ZEC. Habari katika ukurasa wa 3. Mkakati wa serikali kuhudumia majeruhi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Rungu la CCM kuwashukia wagombea watu wa rushwa. Habari katika ukurasa wa 5. Watupwa Rupango siku 180 kwa kukwapua smartphone. Habari katika ukurasa za ndani za gazeti hili. Mabalozi wakumbushwa majukumu yao nje ya nchi. Habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Jicho letu sasa ni katika gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi. Yenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Dr. Mwinyi, serikali inatathmini mchango wa taasisi ya elimu ya juu, asema IMS inafanikisha uchumi wa buluu. Dr. Kikwete ahidi ushirikiano UDSM SUZA. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili limeandika Dr. Tax awafunda mabalozi Tanzania, Soranga aipongeza ZNCC kuwainua wanawake kibiashara, Zaeka yataka udhibiti vifaa vya miradi ya Uviko 19. Lakini pia gazeti hili limeandika Msumbiji yaanza kusafirisha gesi iliyosindikwa, kesi ya kupinga mtoto wa kike kuolewa akiwa na miaka 15 ya iva. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tunatazame sasa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni udhibiti mabadiliko ya tabia nchi, kilimo hifadhi tiba mabadiliko ya tabia ya nchi. Hii ni aina ya kilimo ambacho hufanyika kwa kufunika ardhi kwa kutumia masalia ya mazao au kwa kupanda mazao yanayofunika ardhi, hasa jamii ya mikunde kama vile maharagwe, gwara na kunde, huku kikizingatia hasa kutosumbua ardhi. Kilimo hifadhi itazingatia mzunguko wa mazao kama vile mahindi na maharagwe katika misimu tofauti. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Nabi Mzize mashine afichua kilichomkuta Mayele, apanga mikakati ya kibabe. Ligi kuu bara, mchezo unaofuata ni Yanga Sports Club vs Singida Big Stars Alhamisi saa 1 kamili usiku uwanja wa Benjamin Mkapa. Gazeti hili limeandika dirisha dogo kinachoitesa Simba ni hiki, yaandaa surprise nyingine da. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo unaofuata ni Jumatano, Simba vs Namungo, mchezo utapigwa saa 1 kamili usiku. Gazeti hili limeandika Ronaldo achafua hewa United, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika kichaa cha mapenzi, hadithi hii pia bado inapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Pele angeng'ara Qatar, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Tetesi za usajili, Msuva matumaini kibao Saudia, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kwa gazeti Mwanaspoti likiandika ligi kuu bara leo Jumanne ni Azam FC vs Ruvu Shooting, mchezo unapigwa saa 1 kamili usiku Azam Complex. Lakini pia gazeti hili limeandika ligi kuu bara leo Jumanne ni KMC vs Dodoma Jiji, mchezo unapigwa saa 10 kamili jioni uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti Sport Extra Jumanne leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni bosi amtaja kocha mpya Simba Sports Club, asema ni wa viwango atakayewapa mataji. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kocha Nabi amchambua striker mpya Yanga, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Diarra pewa ulaji Yanga, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Siku 100 49 za mtesa Kibu Simba Sports Club. Master Yanga Sports Club wahofia kuuliwa Ronaldo awachana vibaya Manchester United. Lakini pia gazeti hili limeandika Arsenal yapewa striker wa ubingwa. Undani wa taarifa hizi ni katika kurasa za ndani za gazeti Sport Extra. Lakini pia ukurasa wa mbele wa gazeti Sport Extra umeandika top 4 ligi kuu bara, Yanga na alama 23 katika nafasi ya kwanza, Azam FC na alama 23 katika nafasi ya pili, Simba na alama 21 katika nafasi ya tatu, Singida Big Stars katika nafasi ya 4 na alama 18. Na hivi ndivyo ambavyo nimeandika gazeti Sport Extra. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa pa Live TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi. Nikukumbushe tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya kupitia hapa Live TV.